Ya kuanza kipindi cha leo, tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa usiku wa leo ambao tena umejaa baraka tele. Usiku wa
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa.
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, niukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha Na Tuombe. Nikupatie taarifa ambayo huenda ulikuwa huna, ni kwamba kipindi chetu ambacho kilikuwa kinaruka siku ya Jumatano kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 12 kimebadilika. Kitakuwa kinaruka kuanzia saa 4 ya usiku. Wakati wa usiku mtulivu ndio wakati ambapo unasikiliza neno la Mungu na kuingia kwenye maombi. Kumbuka ya kwamba mwisho wa kipindi chetu tuna kipindi kile cha maombi na ushuhuda. Unaweza ukatuma shuhuda zako, ukatuma maombi yako kupitia namba ambayo inapita katika skrini yako, na baadhi ya shuhuda zenu tutakuwa tunazisoma ili watu waweze kusikia na kutiwa moyo. Na somo la siku ya leo litakuwa linagusa umuhimu wa ushuhuda katika vita ya kiroho, na utaelewa vizuri ni kwa nini ni vizuri kushuhudia, maana ni sehemu ya ushindi. Kwenye kipindi kilichopita najua kwamba kulikuwa na changamoto baadhi ya watu kupata somo vizuri, na ninatamani siku hii ya leo niweke sehemu pia kubwa ya summary ya somo ambalo limepita, maana masomo yetu yanategemeana. Tutaunganisha vizuri somo ambalo limepita na somo la leo ili uweze kuunganisha vizuri likusaidie kiroho. Kabla ya kuanza kipindi cha leo, tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa usiku wa leo ambao tena umejaa baraka tele. Usiku ambao umekusudia tuweze kuisikia sauti yako kupitia neno lako. Ninakutukuza maana we ni Mungu unayetujali, Mungu unayetupenda. Endelea kuwa pamoja nasi na somo la leo likapate kumgusa kila atakayesikia na kutazama. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tuliangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 12 jinsi ambavyo kinaelezea vita ya kiroho, hasa fungu la 11. Nikukumbushe tu ya kwamba katika Ufunuo sura ya 12 unapoitazama vizuri inaelezea vita mbinguni. Kitabu cha Ufunuo ukikitazama kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho ni kama movie. Ni movie inayovutia sana. Lakini baadhi ya watu wameitazama movie hii katika upande ule mbaya peke yake badala ya kuangalia lengo la movie ni nini. Hii movie ukitazama kuanzia sura ya kwanza kitabu cha Ufunuo, anaelezea kwamba ni ufunuo wa Yesu Kristo, na anaelezea ile itifaki jinsi ambavyo ametoa ule ufunuo unakwenda wapi. Unatoka kwa Mungu unakuja kwa Yesu Kristo mwana, alafu unakwenda mmoja kwa malaika, alafu anapewa Yohana, unapelekwa kwa makanisa saba. Hii ni taarifa ya awali ambayo Mungu anaifikisha kwa watu wake ili waweze kujua kile ambacho watakipitia. Wanapojua kile ambacho watakipitia, wasiwe na woga wakati wakipitia hiyo hali. Katika usafiri ambao ni mzuri sana na wenye usalama zaidi ni ndege. Japo baadhi ya watu huwa hawaamini kwamba ndege ndio usafiri salama kuliko mausafiri mengine yote. Ni kwa sababu kwanza ndege kabla haijaruka wanaangalia safari nzima kabla haijaanza. Wanajua anga likoje kwa siku hiyo, wanajua hali ya hewa ikoje. Ukiona ndege imepata ajali, ni ajali kweli kweli, ni accident, kwa sababu kila kitu kinawekwa vizuri kabla safari kuanza. Tofauti na gari.
Hujui barabara ikoje huko mbele, unafikiria tu, lakini satellite zinatoa taarifa ya ndege, kila kitu, hali ya hewa ikoje, kutakuwa na mtikisiko maeneo gani, watu wawe vipi. Ndio maana marubani hawana woga kama abiria. Sisi abiria ndio kuna saa ukisikia ule mtikisiko tunakuwa na wasiwasi, lakini marubani hawana woga kwa sababu walijua kwamba itatokea. Ndio lengo la kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kimelenga kuwaonyesha watu mambo ambayo yatakuja kutokea ili yakitokea wasiwe na wasiwasi. Ukiangalia hii movie, kama nimekuambia, ni kama movie hii ya kitabu cha Ufunuo, mshindi ni Yesu Kristo. Anaonekana katika sura mbalimbali ambazo zingine ni za kuona kama vile anashindwa, lakini mwisho anaishia kwenye kushinda. Hiki ndicho ambacho watoto wa Mungu wanapaswa kukijua. Yesu anaposema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Watu wana focus kwenye dhiki, wanashindwa kujua ya kwamba kuna sentensi nyingine imesema jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeshinda. Kwa hiyo amekuambia dhiki itakuja, lakini nimekupa njia ya kutokea. Huyo ndiye Mungu tuliye naye. Sasa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12, kwa wale ambao mliangalia somo ambalo limepita, nilielezea nguvu ya damu. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nikaanza na damu, jinsi ambavyo inatuletea ushindi, na hiyo ndio ambayo tutaiongelea leo kidogo, ili kumpatia picha yule ambaye hakupata somo lililopita au alishindwa kulipata katika mtiririko wake vizuri, ili Mkristo wa leo aweze kuishi maisha ya ushindi tena wa kudumu. Ni lazima kwanza aweze kuelewa asili halisi ya uwanja wa vita. Kuwa na silaha nzito haikupatii uhakika wa kushinda, ila kujua kutumia silaha ndiyo inakupatia uhakika wa kushinda. Narudia tena, unaweza ukawa na silaha nzito, unaweza ukawa na silaha zenye nguvu, lakini huwezi kuzitumia. Wale ambao wamekuwa mkifuatilia sana vipindi hivi, nimekuwa nikitumia mfano huu ya kwamba bunduki moja ambayo ni nzuri sana, AK-47, ikiwa kwenye mkono wa mwanajeshi ambaye ana mafunzo ya kijeshi, na bunduki hiyo hiyo ikiwa kwenye mkono wa mtoto mdogo au hata mtu mzima ambaye hajui kutumia bunduki, bunduki haina maana ikiwa katika mkono wa mtu ambaye hajui namna ya kuitumia. Hii ndio sababu katika maisha yetu ya kiroho, katika makanisa yetu, maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, katika kazi, tuna watu ambao tunawaona kama vile kiroho wanasonga mbele zaidi kuliko sisi, si kwa sababu Mungu ana upendeleo, ila ni kwa sababu kuna watu ambao wana ujuzi wa kutumia kile ambacho Mungu ametupatia katika ulimwengu wa kiroho, na unaona wanafanikiwa zaidi, si kwa vile Mungu anawapenda kuliko wewe, ila ni kwa vile wamejua kutumia silaha kuliko wewe. Biblia iko wazi kabisa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani ujinga wako hauzuii jambo lisitokee, ila inakuongezea hasara. Kwa hiyo usishangae kwa nini kila wakati nikisimama na kufundisha nataka hii elimu ya vita ya kiroho, Mungu anavyotupenda, ndio iingie kwenye akili. Mtu mmoja akanitumia ujumbe kwenye Instagram, anasema, mchungaji, mbona siku hizi ufundishi sana kitabu cha Ufunuo na Danieli? Mbona? Nikamtumia maneno ya Ellen White. Wakati Ellen White ameanza kufundisha haki kwa njia ya imani mwaka 1888 na kuendelea, wakiwa pamoja na kina Waggoner na wengineo, watu waliibuka pia kama wanavyoibuka leo, wakamuuliza, hivi huu ndio ujumbe wa malaika watatu? Ellen White akajibu, na yale maandishi ninayo, akajibu akasema, haki kwa imani ndio ujumbe wa malaika watatu katika uhalisia wake. Ina maana ya kwamba akisema katika uhalisia wake, ina maana kuna jumbe nyingine ambayo tumeita ujumbe wa malaika watatu, lakini sio katika uhalisia wake. Kwa nini katika uhalisia wake? Ni kwa sababu ukielewa wewe ni nani katika Kristo Yesu, ukajua kile ambacho Kristo Yesu amekufanyia, huna haja ya kuogopa 666. Huna haja ya kuogopa chochote kitakachotokea, kwa sababu unajua sio wewe unayeishi, ni Kristo anayeishi ndani yako. Hutaogopa wachawi, kwa sababu unajua Kristo alivyo ndivyo ulivyo katika ulimwengu huu. Kwa kama Kristo anaweza kulogwa, basi na unaweza ukalogwa pia, lakini kama hawezi kulogwa, basi na huwezi kulogwa.
Unaanza kuelewa kwa nini umuhimu watu kuelewa haki kwa njia ya imani, kwa sababu hii ndio inatupatia ushindi wa kudumu katika vita ya kiroho inayoendelea. Kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 fungu la 12, ambapo baadhi yenu mmeshapata kile kitabu cha silaha saba za kiroho. Wainjilisti wa vitabu wanakiuza kile kitabu, nilikiandika na baadaye na mpango wa kukiupdate na kuongeza material. Nimeeleza sura ya 6, nikaeleza zile silaha saba moja baada ya nyingine. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hapa kuna maneno mazito Paulo anayaelezea. Usije ukapambana na mtu pale ofisini kwako, usije ukapambana na mtu pale nyumbani kwako. Vita yetu ni ya kiroho, na vita ya kiroho inaleta matokeo katika ulimwengu wa kimwili. Unaweza kusema mchungaji, bado sijakuelewa. Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Na kitendo cha Roho wa Mungu kuwa katika juu ya vilindi vya maji, ukiangalia neno ambalo limetumika pale ni sawa na neno ambalo kuku analalia mayai ili yaweze kutoa vifaranga. Kwa Roho wa Mungu anapokuwa pale katika vilindi vya maji, baadaye Mungu anakuja kusema na iwe na iwe na iwe. Hatuelezewi ni prosesi gani ilitumika, ilipitiwa mpaka vitu vikawa. Tunaambiwa tu Mungu akasema ikawa, Mungu akasema ikawa. Ni sawa na mtu ambaye anaona vifaranga lakini hajui process iliyopitia mpaka vifaranga vikatoka. Kwa hiyo unakuta kwamba Roho wa Mungu anashiriki katika uumbaji katika namna ambayo roho ni kitu sio tangible, hakionekani, lakini kikaleta matokeo yanayoonekana. Bado nataka uelewe zaidi ya hapo. Mariamu anaambiwaje na malaika Gabrieli? Anaambiwa Roho wa Mungu atakuwa juu yako. Anapokuwa juu yako ni neno lile ambalo limetumika kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza. Anakuwa juu yako alafu utapata mimba. Hii ni process ambayo kibinadamu haiwezekani. Haiwezekani kitu cha kiroho kitoe kitu cha kimwili kinachoonekana. Lakini kwa Mungu inawezekana. Na akasema linawezekanaje neno hili? Akaambiwa linawezekana. Ambayo hayawezekani kwa binadamu, kwa Mungu anawezekana. Ndicho ambacho nahitaji leo uweze kukijua. Roho wa Mungu anapokuwa juu yako, magonjwa ambayo ulidhani kwamba hayawezekani yanawezekana kuponywa. Changamoto ambayo unaiona kwamba ilikuwa ni ngumu kwa mawazo ya kibinadamu, lakini kwa uwezo wa Roho wa Mungu inawezekana. Mimi sijui unapitia kitu gani leo unapofuatilia somo hili, lakini Biblia iko wazi, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ushindi ni hakika kwa damu na kwa neno la ushuhuda. Andiko hili la kitabu cha Efeso sura ya 6 fungu la 12 linatuambia kwamba hatupambani kimwili. Kwa usije ukaja na silaha zako za nguvu, usije ukaja, siwezi kuingilia mfumo wa maombi wa madhehebu ya watu, maana katika habari ya madhehebu kila watu wana madhaifu yao. Hakuna dhehebu ambalo liko perfect. Lakini kuna watu unakuta wanapoomba wanatumia nguvu mpaka anatoa jasho. Sio kwamba unajibiwa kwa sababu ulizunguka sana nyumba, lakini kuzunguka kwako kuna maana gani kiroho? Hiyo ndio inaleta matokeo. Siku zote Waisraeli walikuwa wanazunguka, wanatembea, lakini miji haikuanguka. Lakini walipozunguka Yeriko kiroho, hata tendo lao la kimwili lilikuwa na matokeo ya kiroho, Yeriko ikaanguka. Kwa usije ukaiga staili ya mtu ukasema fulani aliomba hivi akaona matokeo, kwa hiyo na mimi nitafanya hivyo. Muulize Mungu akuelekeze wewe uweze kuomba namna gani. Kwa hapa tunachofundisha ni jumla ili uweze kupata picha. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Acha kupambana na watu. Elewa ya kwamba anayekushambulia kuna roho iko ndani yake. Pambana na ile roho iliyoko ndani yake kiroho. Sio kuanza kushambulia unasema na mimi nitamjibu, aliniambia hivi na mimi nitafanya hivi. Unaanza kuchukua vita ya kiroho, unaanza kuileta kimwili. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili vizuri. Rafiki yangu unayetazama kipindi hiki na kusikiliza kwa njia ya AWR, nikuambie maneno haya. Paulo ni kati ya mitume katika Biblia ambao Mungu aliwapatia ujuzi mkubwa sana wa mafunuo ya kiroho. Nilipata mtu mmoja anasema, kwa nini wachungaji wanaenda kusoma digrii ya theolojia? Kwa nini wasibaki hivyo walivyo? Sasa ngoja leo nikwambie kitu. Roho Mtakatifu hawezi kukupatia mafunuo zaidi ya uwezo wa kichwa chako kupokea.
Kwa hiyo wanapoenda shule wachungaji wanaenda kuongeza, yani kupanua ufahamu ili Roho Mtakatifu awapatie kulingana na elimu alionayo. Usije ukatarajia Roho Mtakatifu aweze kumfunulia mtoto wa darasa la 4 mafunuo ya mtu wa chuo kikuu. Hataelewa kabisa mafunuo. Sasa mchungaji unamaanisha nini hapo? Twende zaidi ya hapo. Nataka nikuonyeshe juu ya Paulo uweze kuelewa sasa jinsi ilivyo. Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni 12 walioteuliwa, wale ithina ashara, ambao katika lugha ya Kiebrania ithina ashara maana yake ni 12. Hata kwa Kiarabu ni hivyo hivyo. Hawa kulikuwa na wanafunzi wengine 70 ambao walikuwepo tu. Hawa walikuwa wanafanya kazi pia, lakini wakachaguliwa 12. Katika 12 wakachaguliwa tena watatu ambao walikuwa ni ile inner circle, watu wa ndani kabisa wa Yesu Kristo. Lakini katika hao watatu kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa kwenye kifua chake, anaitwa Yohana. Hebu angalia hii kitu jinsi inavyokwenda. Sasa unapoitazama zaidi ya hapo, katika hawa wote ambao nimekutajia 70, 12, 3, 1, lakini tuna injili 4. Tuna injili 4 peke yake katika hizi injili. Tungekuwa na injili 70, lakini ziko 4. Ina maana ya kwamba hawa ambao walitusaidia tukapata injili 4, haina maana kwamba hapakuwa na vitabu vingine, maandishi mengine ya wanafunzi, lakini waliona kama hayana maana yoyote ukilinganisha na hiki kilichopo. Hawa jamaa wengine walikuwa na mafunuo ya ziada, na ukiangalia hizi injili 4, ukitazama jinsi zilivyo kabisa, utakuja kugundua ya kwamba katika hao wanafunzi ambao walikuwa na Yesu ni wachache. Mfano Mathayo. Mathayo alikuwa na Yesu, na Mathayo alikuwa ni msomi wa accounts. Ndio maana hata ukiangalia style yake ya uandishi ni accounts, ni bookkeeping style. Ndio unakuta anaanza anaelezea huyu akamzaa huyu, anaelezea vizazi kadhaa, anaelezea vizuri kabisa mahesabu yake pale yako vizuri kabisa. Yeye tageti yake ilikuwa kuwaonyesha Wayahudi ya kwamba Yesu ni mtoto wa Daudi, Masihi. Ndio lengo lake kubwa. Na alikuwa na uwezo wa kuwashawishi maana ni msomi. Njoo mwangalie Yohana. Yohana alikuwa karibu na Yesu kuliko wote, ndiye alikuwa kwenye kifua cha Yesu. Kwa hiyo ana taarifa nyingi ambazo wengine hawana. Ndio unakuta uandishi wake yeye anamuelezea Yesu kama Mungu. Ndio maana Yohana 1 anaelezea Yesu, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa, anaelezea. Unaona Mathayo anamtambua Yesu kama Masihi, Yohana anamwambia oh, sio Masihi, ni neno aliyefanyika mwili. Angalia ufahamu ulivyo tofauti. Unakuja unamwangalia Marko. Marko yeye wanaamini ya kwamba taarifa zake nyingi alizipata kwa Paulo, ambaye ndio nitakuja kukuelezea sasa habari zake leo na ujuzi wake ulivyokuwa mkubwa. Luka alikuwa ni mtafiti, researcher. Yeye kwa asili ni daktari wa binadamu, lakini alianza kufanya uchunguzi kuhusu Yesu. Alisikia habari zake akasema no, lazima nifanye research niweze kujua huyu Yesu ni nani. Alivyokuja kufanya research akatuandikia research yake. Lakini kuna watu kama Tomaso, injili zao hutakaa uzione. Kuna watu kama akina Barnaba hutakaa uzione injili zao. Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha nini? Mungu aliibua mtu anaitwa Paulo hapo katikati, ambaye anaweza kuwafikia wasomi. Maana kuna maeneo ukimpeleka Petro aweze kuhubiri hawezi kusikilizwa, maana wanauliza CV. Wakati ule Ukristo ukiwa unaibuka, kulikuwa na falsafa za Kigiriki, kulikuwa na falsafa za Kirumi. Watu walikuwa wanaelewa mathematics vizuri. Kwa hiyo hata ukisimama ukiongea wanauliza ana nini huyu? Mungu akamuibua Paulo, msomi kwa level ya wakati ule. Alikuwa na masters ya philosophy, alikuwa na bachelor ya religion, ya theology, sorry. Alikuwa na uwezo mkubwa sana huyu jamaa. Alisoma na watu kama akina Agripa ambao walikuwa ni viongozi wakubwa katika serikali ya Kirumi, na walikuwa wanamjua Paulo ni msomi wa vitabu. Ndio sababu kwenye kitabu cha Matendo ukisikia wanapoongea kwenye kesi siku moja, mmoja kati ya magavana ambaye alikuwa anamjaji Paulo akamwambia, kusoma kwako kwingi kumekuharibu akili. Ndio nasikia watu wanasema watu wakisoma wanaharibikiwa, lakini mimi nimekuja kugundua hivi, ninavyoendelea kusoma sana vitabu ndipo ninagundua sijui. Yaani kuna vitu huko nyuma ambavyo nilikuwa nimevisema, nikija kuviangalia upya nasema ningekuwa na uwezo ningefuta hii video. Kwa sababu nakuta hii kitu sio sawa kabisa hiki. Huyu Paulo ndiye ambaye tumemsoma wa Efeso sura ya 6. Kwenye kitabu ambacho nimekiandika cha namna ya kushinda vita ya kiroho, nimeelezea hizi rank alizoziweka vizuri Paulo akiwa na ufahamu mkubwa wa eneo la Efeso ambalo lilikuwa ni eneo la miungu na uchawi. Hakuna, usitishiwe na hivi vitu unavyoviona siku hizi watu wanavyoita uchawi. Hii ni maigizo tu haya.
Haya ni maigizo. Wale jamaa walikuwa wako wazi kumwabudu shetani kabisa, wazi wazi kabisa. Kulikuwa kunafanyika vituko kabisa. Ndio anawaandikia Wakristo wakati ule, anawaambia msiogope, mmepewa silaha za kupambana. Ukisikia anaandika Yohana kitabu cha Ufunuo, kanisa lililoko Pergamo, kanisa la Laodikia, kanisa lililoko Pergamo, kanisa ambalo liko sijui Efeso, akiwaandikia pale, anawaandikia, anajua kitu ambacho anapambana nacho. Hiki ndicho natamani uweze kukielewa. Sasa msikie Paulo ambaye nimekuambia sifa zake kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 fungu la 3 mpaka la 4. Kumbuka ana ujuzi mkubwa, kwa mafunuo yake pia ni makubwa. Maana ingawa tunaenenda, ni Waefeso wa Korinto wa pili sura ya 10 fungu la 3 mpaka la 4. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ndiyo Paulo anakuambia hivi, usije ukachanganyikiwa ukaona unaenenda katika mwili. Wewe ni physical being, unatembea, tunakuona, lakini anakuambia usije ukachanganya ukafikiri vita yako pia ni vita ya kimwili. Vita yako ni ya kiroho. Ndio sababu kuna wakati unaweza kuhamishwa ukapelekwa ofisi nyingine. Ukifika pale automatiki kuna namna unasikia kama hakuna amani moyoni. Wanasaikolojia atakwambia ni kwa sababu ya eneo jipya, lakini neno psychology ni neno la Kiyunani lenye asili ya neno psyche, ambayo ni nafsi, ni taarifa ya nafsi, roho. Ukielewa hivi vitu jinsi vilivyo, kuna hatua ambazo unatakiwa uzichukue. Wakorintho wa pili sura ya 2 fungu la 14 anasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Aha, kumbe ninatakiwa nishangilie. Mungu ananipa furaha ndani yangu, ananifurahisha, si katika mali, si katika elimu niliyo nayo, si katika digrii nilizo nazo, si katika magari, si katika nyumba, si katika cheo, ni katika Kristo Yesu. Yaani ukimjua Kristo Yesu ukajua alichokufanyia, unapaswa kufurahi. Furaha yetu mara nyingi imejengwa katika vitu vinavyoonekana, lakini katika damu ya Kristo tuna furaha kwa kile ambacho Kristo ametufanyia. Petro wa kwanza 5 fungu la 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha kwa mambo yenu. Hey, hii ni amri ya kijeshi ya kuhamisha mzigo wa vita kwa kamanda mkuu. Unaona jinsi ilivyo. Hizi terminology ambazo zinatumika lazima ukisoma kwenye Biblia uweze kusikia terminology zake, maana zina maana, hazijawekwa tu. Anapotumia neno mkimtwika fadhaa zenu, ni neno la Kiyunani ambalo lilikuwa linatumika kijeshi, kwamba hii vita yote mpeni kamanda, kazi yake ni yeye. Makamanda wakienda wakiongoza vikosi kwenye vita, wakirudi husikii wakisifiwa na jeshi, anasifiwa kamanda. Usibebe mzigo wako. Damu ya Yesu imekupatia uhalali wa kisheria kuitwa mtoto wa Mungu, namba moja hiyo. Damu ya Yesu Kristo namba mbili imekupatia uhalali wa kisheria wa kumkanyaga shetani kwa nguvu za Mungu, maana maandiko anasema na Mungu mwenyewe atamseta shetani chini ya miguu yenu. Ina maana ya kwamba kumbe hata ukimkanyaga shetani sio wewe uliyemkanyaga, ila ni Kristo ndiye amefanya hiyo kazi. Alafu ni sawa na umuue nyoka, alafu unamleta mtoto mdogo unamwambia na wewe kanyaga hapo, mtoto anajisikia yeye ndiye amemuua nyoka. Kwa hiyo popote tunapopata ushindi, ushindi ni wako. Ufunuo 12 fungu la 10 anasema shetani anapewa jina la mshitaki wa ndugu. Ndivyo anavyopewa pale kwenye Ufunuo 12:10. Anaitwa mshitaki wa ndugu zetu. Neno la asili la Kigiriki lilotumika hapa ni kategor au kathegorein, mwendesha mashtaka. Kumbuka Ufunuo 12 inahusika na swala la vita iliyotokea mbinguni, lakini shetani anaitwa ni mshitaki wa ndugu zetu. Neno hili linabeba maana ya mwendesha mashtaka anayesimama mahakamani usiku na mchana kutoa ushahidi wa makosa ya washtakiwa. Ndio kazi yake kubwa.
Usitarajie shetani akuseme vizuri hata siku moja, na ukisikia anakusema vizuri usije ukafikiri ya kwamba ana nia nzuri, ana nia mbaya. Ndio. Hata wakati mwingine nikienda kwenye huduma za kiroho ukikuta kwamba mapepo wanapanda, wanasema tunamwogopa sana mchungaji Mmbaga. Usifikiri kwamba hiyo kitu mimi naichukulia kama ni kitu kizuri. Unaweza ukachukulia ni sifa, lakini ni njia ya kupa kiburi, ili ukiwa na kiburi nguvu ya Mungu iondoke. Hata kama wasema wananiogopa, hawaniogopi mimi, wanamuogopa aliyeko ndani yangu. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio sababu Paulo alipokuwa siku moja ameenda katika huduma ya kiroho, binti mwenye pepo wa utambuzi ambaye alikuwa anatumiwa na waganga wa kienyeji kwa ajili ya mambo yao ya uganga, alipomwona Paulo alisema, huyu ni mtumishi wa Mungu anayehubiri habari njema za ufalme. Siku ya kwanza, siku ya pili, Paulo akamkemea pepo akamtoka. Utajiuliza, mbona huyu pepo anatangaza habari nzuri kuhusu Paulo, lakini mbona anamtoa? Ni kwa sababu shetani hata siku moja hana nia nzuri, hata kama aongee maneno mazuri juu yako. Biblia inamuita ni mshtaki wa ndugu zetu, anawashtaki mchana na usiku. Zekaria sura ya 3 fungu la 1 anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kumshtaki. Unaona ile ya ufunuo inaonekana kwenye Zekaria. Sasa elewa ya kwamba lengo la shetani ni kukushitaki. Kwa hiyo hata siku moja ukianza kusikia hatia ndani ya moyo wako juu ya dhambi zako, lazima uipime hii hatia inatoka kwa Mungu au inatoka kwa shetani. Utajuaje hatia hii imetoka kwa Mungu au kwa shetani? Angalia maneno yanayofuata baada ya hatia. Hatia ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu akikuonyesha dhambi zako, akakuhuzunisha, baadaye Roho Mtakatifu anakuonyesha msalaba wa Kristo ili uweze kutubu, na amani ya Kristo inatawala baada ya kuomba msamaha na kutubu. Lakini hatia ya shetani inapokuja na kuonyesha Mungu hakutaki tena, hata kanisani usiende, hata ibada usifanye, maana wewe ni mwenye dhambi. Ukisikia hiyo, jua kwamba huyo ni shetani ndiye anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mashtaka ambayo anayafanya adui siku zote, lengo lake ni kushtaki ili akudhoofishe. Kwenye Zekaria 3:1, sitaki kurudia hii habari maana nimesema kwenye masomo yaliyopita, Mungu hakumhukumu Yoshua kuhani mkuu, alisema avuliwe ile nguo yake, avalishwe nguo mpya ambayo ni haki ya Kristo Yesu. Ayubu 1 fungu la 8 hadi la 9 anasema, kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Siku zote hana jema juu yako. Hey, sikia nikuambie, kuna watu kwenye maisha hata siku moja hawatakaa waseme zuri juu yako, usihangaike nao. Yaani hao watu wako hivyo, siku zote wanatafuta mabaya ndani yako. Hata kama akiulizwa fulani unamfahamuje, msimuone vile, bure kabisa. Hao watu wana roho ya Lucifer. Kwa hiyo usije ukashangaa, hawana jema. Na ikitokea anasema jema, anasema jema ili baadaye akuharibie. Lakini hao watu wapo, elewa kwenye maisha, wasikupe pressure. Lakini ujue wakati huo kuna watu ambao watakudefend kwa gharama yoyote. Wapo tu hao watu watakusema, mtu fulani ataibuka atakusema vibaya. Hao watu watakuja watasema hiki unachosema kuhusu fulani sio kweli. Wataleta na ushahidi wao, mshtaki hii sasa. Na ushahidi wao ni huu, angalia, nakwambia yuko hivi na nakuonyesha na ushahidi. Lakini kuna mtu atasema, atakwambia hata kama unionyeshe ushahidi, siamini maneno unayosema. Nataka nikuambie huyu mtu ambaye atakudefend siku zote anaitwa Yesu Kristo. Siku zote shetani ataibuka na maneno, Yesu Kristo atakuja atasema sio. Kuna karama moja usije ukaomba kupewa, maana ukipewa hiyo lazima uwe na roho ngumu kidogo ndipo unaweza hata mimi nilimuomba Mungu hakunipa kwa haraka sana. Nayo ni kupambanua mambo au kupambanua roho wakati mwingine. Kwa nini usiombe kupewa? Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akaruhusu uvifahamu alafu vikakukatisha tamaa. Kwa mfano, kuna watu hawasemwi. Moja wapo ni mimi. Yaani hata kama ipite miaka 10 nitajua, lakini nina uwezo wa kujua na nikakuona na nisiseme. Yaani ikachukulia kama kawaida kabisa. Kwa hiyo inafikia kiwango hata watu wanaweza wakajadili hapo kabisa, wakajadili na nikajua nani alinitetea, nani alisema hii sio kweli, alafu tunakutana, alafu maisha yanaenda kama kawaida. Sasa hii kama hujapewa uwezo wa kuvumilia, wewe utakuwa unapambana na kila mtu. Wewe juzi ulikuwa unanisema hivi na hivi. Mungu anasema haitakiwi, maana vita hii sio vita ya kimwili. Sasa sikia nikuambie kwa nini nimekuambia hili.
Ukielewa kwamba katika maisha yako kuna watu siku zote hawataona jema juu yako, yaani hata kama uwalambe miguu, hata kama ufanyeje. Marehemu Mzee John Pombe Magufuli, kuna msemo wake mmoja alikuwa anasema kuna watu utamtoa kwenye maji, unambeba mgongoni, na alikuwa anakufa, ukamwambia kaa kwenye mgongo wangu, na unamtoa. Anasema ukimfikisha kule nchi kavu, anakuambia kwanza mgongo wako ulikuwa unanuka, na umemsaidia, umemtoa kwenye maji kabisa. Sasa kwenye haya maisha, ndugu yangu unanitazama, usijipe stress. Ukisikia watu wanakusema vibaya, elewa hapo kwenye kundi la Lucifer. Mwisho wa kunukuu. Hawa ni washtaki siku zote. Ukisikia mtu amekusema vizuri, amekudefend, ujue ni Kristo alikuwa ndani yake. Anakuona katika jicho la Kristo. Pastor, unamaanisha kwamba hatukosei? Hata mimi ninayeongea na wewe nina makosa yangu. Mimi na wewe tunakutana kwenye madhabahu moja ya kuomba msamaha mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi sidai ukamilifu, ila nadai haki ya Kristo. Hata mimi, unajua wakati ninapohubiri, najua kuna saa naweza nikaongea neno ambalo katika ubinadamu wangu nimemkwaza mtu. Kwa hiyo ni lazima nikimaliza kuhubiri naenda kwenye madhabahu ya Mungu na kumwambia Mungu nisamehe pale ambapo binadamu wangu ulionekana nikaongea vibaya. Sasa ninachomaanisha ni nini? Tuwatazame watu katika jicho la Kristo, sio jicho la Lucifer. Hilo ndio unatakiwa uweze kuona hiyo tofauti jinsi ilivyo. Shetani yeye ni mshtaki siku zote. Mashtaka yake siku zote analeta mabaya juu yako. Sikia nikwambie kitu cha msingi sana kabla sijaenda mbali. Mashtaka haya ya huyu ambaye anaitwa Kategoros si ya kufikirika. Yanakuja kwa njia halisi za kisaikolojia na kihisia, ikiwa ni pamoja na, ukitaka ujue kwamba ni yeye, hisia nzito za hatia inayoendelea kushambulia muumini hata baada ya kuomba msamaha. Umeomba msamaha lakini unaona bado mashambulizi ya hatia yanaendelea, jua ni yeye. Aibu ya kujificha inayomzuia mtu kutafuta msaada na kushirikiana na wengine, ukiona hivyo ujue ni yeye. Kujiona hafai, yani mtu anajiona hafai kufanya kazi ya Mungu kutokana na makosa ya zamani. Ukiona Mungu amekuita kufanya kazi fulani unaogopa kwa sababu ya makosa ya zamani, jua mshtaki ndiye anafanya hiyo kazi. Wasiwasi wa kiuchumi unaotokana na imani ya uongo kwamba Mungu ameacha kukusaidia. Mafanikio yako yategemei akaunti yako, yanategemea Mungu aliyeko ndani yako. Wasiwasi wa kiuchumi ukiona umekuja sana, unahofia sana ya kesho, jua ni mshtaki anafanya kazi. Msongo wa mawazo unaoshambulia usiku wa manane kwa mawazo ya kushindwa mpaka unakosa usingizi, jua ni yeye, ni mshtaki. Usimsikilize, usimsikilize kabisa kabisa, usisikilize kabisa. Yote tunayashinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo ni ushindi mkubwa sana ambao tumepatiwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Huu ndio msingi mkuu wa kisheria unaompa muumini haki ya kusimama. Ni damu ya Kristo inatupatia haki ya kusimama. Ukianguka unasimama, sio kwa sababu wewe ni mtakatifu, ila kwa sababu damu ya Yesu Kristo. Huwezi kumshinda mshitaki kwa kutumia matendo yako mema, elimu yako au haki yako binafsi, kwa sababu mshitaki hutumia sheria yenye kuhukumu. Kwa ukisimama ukidai ya kwamba kwa sheria ya Mungu wewe ni mkamilifu, atakuonyesha wewe hukuzini, lakini wewe ni muongo. Wewe hukuwa muongo na wala hukuzini, lakini umevunja Sabato. Wewe hukuvunja Sabato na wala hujazini na wala hujaiba, lakini atakwambia kuna kipengele kimoja, umeabudu kazi yako imekuwa ni Mungu. Kwa hiyo kila sehemu utakuta umezingirwa na makosa. Ndipo tunasimama kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Anatusamehe dhambi zilizopita, lakini pia anatupatia ushindi wa mitego inayokuja mbele. Damu ya Kristo inafanya kazi kadhaa muhimu za kisheria. Moja, inatupatia upatanisho, atonement, kufuta hatia zote na kusafisha dhamiri iliyochafuka. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambayo kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa damu ya Kristo inatupatanisha, inatupatia atonement. Neno atonement ni muunganiko wa maneno mawili, at one-ment. Tunarudishwa katika umoja na Mungu. Damu ya Kristo inatupatia ukombozi, redemption, Kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi kwa bei ya damu. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, nimeiruka hiyo, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa hiyo kupitia damu ya Kristo Yesu tunapopatanishwa, tunakombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Unamaanisha nini mchungaji hapa? Hakuna dhambi ambayo inaruhusiwa kukutawala tena. Hakuna addiction inayoruhusiwa kutawala tena. Unaweza ukasema lakini nimempokea Kristo, bado kuna addiction zinanisumbua. Zipeleke kwa Kristo. Unakumbuka kwa Petro tuliona mtwike fadhaa, ni neno la kijeshi, ni military term, kuachia vita apambane komanda. Shida ni kwamba wewe unataka ushinde hiyo addiction yako ya pombe, addiction yako ya pornography, addiction yako ya sigara, addiction yako ya mengi yote, yataje yote. Unataka uishinde kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Mpelekee Yesu Kristo. Surrender. Kila siku surrender. Una surrender kwa namna gani? Sina haja ya kupa training ya kusurrender. Wewe kila wakati ukipiga magoti mwambie Yesu, mzigo huu umenishinda, beba. Nina ushuhuda wa mtu mmoja ambaye alikuwa na changamoto ya addiction ya ujanani, ambaye alikuwa anaifanya kila siku kwa muda wa miaka 7. Ni matendo machafu alikuwa anafanya peke yake. Miaka 7. Akaniambia, mchungaji, nimejaribu nimeshindwa. Nikamwambia simple, mkabidhi Yesu. Ninamkabidhi kwa namna gani? Nikamwambia kila wakati ukitaka kufanya kile kitendo, mwambie Kristo, kitendo hiki kimenishinda, njoo tufanye pamoja. Hey. Yule kijana mpaka sasa hivi ni mzima kabisa, hafanyi yale mambo tena. Mkabidhi Yesu. Kupitia damu ya Kristo tuna ukombozi, lakini kupitia damu ya Kristo tunafutiwa hati ya madeni. Kwa hiyo hiyo ni lugha pia ya kisheria, ni cancellation of charges. Ulipewa hukumu mahakamani, imefutwa, hukumiwi tena. Kisheria, faili la mashtaka ambalo mshtaki alishikilia dhidi yetu limefutwa na kugongomelewa msalabani. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya mashtaka kwa hukumu zake iliyokuwa ikisimama kutupinga, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Wewe unayenitazama, husimami tena ukiwa una wazo la kuhukumiwa, umesamehewa. Damu ya Yesu inatupatia utakaso, lakini utakaso ni kutupatia haki, nikiwa namaanisha justification. Warumi 5:9. Tunatangazwa kuwa ni wenye haki mbele za Mungu. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tunaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Alafu mwisho kabisa, sio kwa yote, lakini ni kwa kuelezea tu siku ya leo, damu ya Yesu inatupatia haki ya kuingia mbele za Mungu, access to God. Huna haja ya kupitia kwa Pastor Mmbaga, huna haja ya kupitia kwa mzee wa kanisa. Wewe una access direct kwa Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Kama kuna karama Mungu alimpa Pastor Mmbaga inatakiwa itumike kukusaidia, ni Mungu atoe order kutoka kwenye kiti chake, lakini wewe una access ya direct kwa Mungu. Sasa angalia vizuri haya maneno, ametumia neno mwana kondoo. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza ya somo, usipotee hapa. Hii ni sehemu ya kwanza, tutaingia sehemu ya pili ambayo tutaongelea habari ya ushuhuda kwa kina. Sehemu ya pili itakuwa ni Jumatano ijayo usiku masaa kama haya. Anasema ni kwa damu ya mwana kondoo. Kwa nini? Ni muhimu kutambua kwamba Yohana anatumia neno la Kigiriki maalum anapomwelezea Yesu. Anatumia neno la Kigiriki arnion, mwana kondoo mdogo aliyechinjwa. Hii ni tofauti na neno amnos, kondoo mkubwa, linalotumika mahali pengine. Zingatia sana, nimesema leo hata kama tamalizia hapa ni sawa, ili tuingie kwenye ushuhuda sehemu ya pili somo lijalo. Lakini lazima tuelewe kwa kina haya maneno na misamiati yake. Neno alilotumia ni arnoni, ambalo kwa Kiswahili na Kiingereza yote imetumia neno ni mwana kondoo. Lakini kwa Kigiriki haya maneno kuna neno arnon na kuna neno amnos. Ni maneno mawili tofauti ambayo kote yanaweza kutafsiriwa kondoo, lakini kwa haki litakiwa kondoo mdogo na kondoo mkubwa. Anapotumia neno arnoni, mwana kondoo mdogo aliyechinjwa, sisi tunashinda si kwa sababu ni damu ya amnos, ila tunashinda kwa sababu ya damu ya arnon au arnion, damu ya mwana kondoo mdogo. Sikiliza sasa, neno arnion linaonyesha udogo, udhaifu wa nje na hali ya kuchinjwa.
Lakini ndiye mwenye nguvu zote. Wakati ulimwengu ukitafuta nguvu kupitia utawala wa mabavu na ubinafsi, mfumo wa Mungu unaonyesha kwamba mamlaka kuu zaidi ya kiroho inapatikana kupitia dhabihu ya hiari. Unyonge kadogo, lakini kakafa kwa ajili ya wengi. Mchungaji, unamaanisha nini hapa? Tuliza akili yako napokwenda kuongea haya. Katika vita ya kiroho kuna saa unaweza ukaona kama vile unashindwa, kama vile mambo hayaendi. Kuna mtu anakuambia, mbona nilipoomba ndipo maadui waliibuka zaidi. Katika ufalme wa Mungu tunashinda kwa mwana kondoo mdogo dhaifu. Kwa hiyo sio kwamba kila ukiomba utaona vitu vinabadilika pale pale. Kuna vitu vingine ni process. Unajua hata Yesu wakati anakufa msalabani ni kama vile anashindwa. Ukiona wanafunzi wa Yesu wamejifungia wakati wa kifo cha Yesu ni kwa sababu walikata tamaa. Walidhani Yesu anakuja kuanzisha ufalme, awafukuze Warumi, atawale, aanzishe ufalme wa Mungu. Hata kama aliwaeleza sana, baadhi yao hawakuelewa. Lakini sasa wanamuona anakamatwa, wanashangaa, mbona mikono yake ilitenda miujiza, leo hii anakubali anakamatwa. Ndiyo maana Yesu alipokuwa anakamatwa aliwapatia somo moja ili waweze kuelewa, awaonyeshe kwamba nguvu zile za kutenda miujiza bado ninazo, lakini sitazitumia hapa, maana sio matumizi yake hapa. Ndio unakumbuka walipokuja wanamuuliza kwamba tunahitaji tumkamate Yesu wa Nazareti, ni yupi? Yesu akamwambia ni mimi, mkamateni. Kasome vizuri Biblia yako. Inasema aliposema ni mimi mkamateni, walianguka. Wote walianguka chini. Kwa nini? Alitumia neno mimi ambalo ni jina la kiungu. Mimi niko. Nguvu ikaja ikawapiga wote chini. Walipoamka hawana akili za kusema kuna nguvu kubwa, bado wanataka kumkamata. Petro akadhani ni vita ya kimwili, akatumia upanga kama wewe unavyokosea. Kuna saa unaweza ukaona kama vile Mungu haingilii mambo yako, lakini ndio staili yake ya utendaji. Sikiliza nikwambie, ukimwamini Mungu hata wakati ambapo huoni ushahidi wa macho, ndipo mambo yanatendeka. Ni kweli kuna saa utatembea katika hiyo imani, lakini bado huoni mambo. Mpaka unasema mbona imani yangu inatikisika? Nikwambie, ukisikia imani yako inatikisika usikate tamaa. Rudi pale pale kwa Mungu, mwambie imetikisika, atakwambia nitakuimarisha tena. Yesu anakamatwa, anafungwa. Lakini anayefungwa mikono yake ni yule ambaye kwa nguvu yake bahari ya Shamu iligawanyika. Kwa usishangae kuna saa unamuomba aingilie kati, usifukuzwe kazi, lakini ananyamaza kimya mpaka wanakaa kikao cha kufukuza kazi, amenyamaza. Sio kwamba ameshindwa. Wakati huu kuna jaribu linaweza kukupata, utaanza kuwaza au hasikii maombi yangu. Anasikia, lakini ni mwana kondoo. Kuna saa mwana kondoo unaweza ukamwona kama anazidiwa hivi. Hii ni movie, lazima uelewe hii movie ilivyo. Wale ambao mmeangalia movie, kuna saa yule Sterling anapigwa mpaka unasema anakufa, lakini baadaye anavyoibuka na ushindi mpaka unashangaa hivi ameibukaje na ushindi? Ndivyo mwana kondoo alivyo. Nimesema hivi, yeye si kondoo mkubwa Amnos, yeye ni Arnion, kondoo mdogo. Ndivyo alivyo. Anafungwa, anaburuzwa, anapelekwa. Unakumbuka Yohana, wanafunzi wote walimkimbia. Wote walimkimbia wanafunzi. Akabaki Yohana peke yake. Yohana naye kuna saa alizidiwa akakimbia mpaka akaacha nguo. Maana alisema, mbona jamaa kama anashindwa, alichotuahidi mbona sicho anachotenda? Mbona alituahidi ya kwamba atakuwa hivi? Yohana unaposikia anapoanza kusema na kwa neno la ushuhuda, unaposikia Yohana anapoandika nyaraka zake anasema lile tuliloliona tukalishuhudia. Ni hii story ninayokuambia sasa hivi.
Anakuambia hivi, na sisi kuna siku tulimuona kwamba amezidiwa, mpaka tulikuwa tunamuuliza mbona hatumii zile nguvu zake? Akakamatwa, akapelekwa mpaka mbele ya kuhani mkuu, wakamweka maneno na kesi nyingi, lakini mwana kondoo wa Mungu, Arnion, kondoo mdogo, ametulia kabisa, sio kondoo mkubwa, sio Amnos, ametulia. Kanavutwa tu, kanalia, kakondoo kadogo, kanavutwa tu, kakapelekwa mbele ya Kayafa, kanavutwa tu. Unaweza ukasema hii vita mbona tunashindwa, mpaka anachukuliwa. Huenda wanafunzi walikuwa wanawaza, anasema hawa hawamjui kwamba mikono yake iliwahi kugusa mtu mwenye ukoma akapona. Huenda Petro, Yakobo na Yohana hata wanasema hawa watu wanaomshika hawa hawajui tulikuwa naye mlimani, alibadilika sura, Musa akashuka pamoja na Eliya. Hawajui kwamba Eliya ndiye aliyechinja manabii wa Baali. Hawa watu hawajui, wataona Eliya atashuka atampigania hapa, lakini wakashangaa hakuna chochote alichofanya. Ametulia, anawekwa taji ya miba inamtoboa, damu inatoka. Wanafunzi wanaangalia tukio lote, so disappointed. Kabla hatujagusa neno wakamshinda kwa ushuhuda, lazima tuelewe nini kilikuwa nyuma. Huyu mwandishi alikuwa na picha gani katika akili yake akisema damu inashinda na ushuhuda unashinda? Wanamuona anachukuliwa, msalaba unaletwa, anabebeshwa msalaba, wanatamani kumsaidia. Petro ameshamkana, maana amekuwa disappointed. Anasema mbona huyu kondoo anapigwa mpaka anashindwa? Na alituambia yeye ndiye anayeshinda. Anapowekwa katika msalaba pale Getsemani, Yohana ndiye anayeshuhudia, na ndiye tunasoma kitabu chake, usije ukasahau hili. Yohana anashuhudia na kuambia nilimuona. Yohana akisema tunashinda kwa ushuhuda, anasema movie yote nimeiona, wenzangu waliondoka, lakini msalabani nilikuwepo. Akiwa ametundikwa msalabani, akiwa uchi wa mnyama, nilimuona. Niliona msalaba ukiwekwa, akipigwa, niliona. Hakutumia nguvu zake kuzuia misumari isiingie kwenye nyama ya mikono. Asema huyu ndiye mwana kondoo ninayemjua mimi. Akapandishwa msalabani. Wakati yuko pale akaongea na Yohana. Wanafunzi wengine hawakuwepo, Yohana alikuwepo. Ndiye ambaye anaambiwa na Yesu, Yohana mtazame mama, na mama mtazame mwanao. Akimwambia mwanao ni Yohana, sio mimi tena, mimi kazi yangu nakwenda kukamilisha. Yohana nakwambia wakati anaongea ya maneno hakuwepo Petro, mimi nilikuwepo, nilisikia. Anaposema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Alikuwa analia katika lugha ambayo sisi tumeandikiwa Eloi Eloi, lakini kuwa ni Eli Eli. Ndio maana wakasema anamuita Eliya, kwa sababu huenda walisimuliwa habari kwamba tulipokuwa mlimani Eliya alishuka, na nyie endeleeni kumchezea chezea tu, akimwita Eliya akishuka mtachinjwa. Ndio maana aliposikia sema Eli Eli, wakasema anamuita Eliya kwa dharau na kebehi, wakimuona kwamba ni mwana kondoo Arnion. Mwisho anakata roho, anakwenda kuzikwa. Wanafunzi wanajifungia. Wanapojifungia, wanajifungia kwa aibu. Tuliwaambia ndiye Masihi, tuliwaambia watu atakuja, atatoa serikali ya Kirumi, atatawala. Tuliwaambia tutapeleka wapi nyuso zetu? Tutapeleka wapi nyuso? Hawa wanawake ambao wanakwenda kumpaka mafuta, si kwamba wanampaka Yesu mafuta kutarajia atafufuka. Alishawaambia siku ya tatu nitafufuka, lakini bado wanakwenda kupaka mafuta maiti, wakijua ataendelea kukaa katika kaburi. Ndio, lakini siku ya tatu anafufuka. Wakiwa wamedamka asubuhi, Jumapili asubuhi, siku ya kwanza ya juma, ili waweze kumpaka Yesu mafuta, maana walipumzika siku ya Sabato kama desturi ilivyokuwa. Asubuhi wanakutana na malaika katika umbo la kibinadamu. Malaika hawaji na mabawa kama tunavyoonyesha katika picha. Zile ni picha za kutuelimisha, maana kuna uhusiano mkubwa kati ya mabawa na kuruka. Kwa hiyo watu watauliza anarukaje?
Lakini kote walipokuja malaika walikuja katika maumbo ya watu halisi. Na anapokuja katika umbo halisi, hata leo tumekutana nao bila kujua. Biblia ndivyo inavyotuambia, msiache kuwakarimu wageni, kwa kufanya hivyo wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo malaika wanakuja katika umbo la kibinadamu, wanakutana naye, wanaanza kumuuliza, yuko wapi? Kuna maiti wetu alikuwa kwenye kaburi hili hapa. Yule anasema, mnamtafutaje aliye hai kwa wafu? Mama analia, anamwambia, kama kuna mahali umemficha niambie, maana kulikuwa na tabia ya watu kufichiana maiti za mazile. Niambie ulipomweka, mimi nikampake mafuta. Ndipo anajua kumbe anaongea na malaika baadaye. Yesu anakuja, anajitokeza moja kwa moja, anaongea lugha ambayo anaielewa, akamwita jina la nyumbani. Nimekuambia hivi, hata mimi kuna mitaa nikipita popote pale duniani humu, kuna jina nikisikia mtu akiniita najua huyu ananifahamu tangu utoto. Ndio maana kuna lugha waliongea na Mariamu, Mariamu akajua ni yeye, na Mariamu naye akaongea lugha ambayo walikuwa wanaongea na Yesu, akasema Rabon, mwalimu wangu. Amefufuka kama alivyosema. Nataka nikuambie, ukimsikia Yohana anaposema tunashinda kwa ushuhuda, anakuambia sikilizeni, mkiona mnateswa msifikiri adui zenu wataendelea kuwatesa milele. Ninajua huyu Yesu alivyo, nilishuhudia. Kuna saa tulijifungia tukidhani hatuwezi kuokolewa tena, tumeingia aibu, hawezi kuonekana tena, yuko kaburi, lakini akafufuka. Tofauti na kanuni ya kibiolojia ambayo tunajua mtu akifa hawezi kurudi tena, lakini kwa nguvu za Kristo Yesu. Yohana anakuambia nilishuhudia tulipokuwa tuko mahali tunaongea, alikuja katikati yetu. Tomaso akaja akakataa, akasema sio yeye. Akamwambia kama ni wewe, nina vitu viwili nikivigusa nitajua. Niguse makovu katika mikono, maana najua ulipigwa misumari. Niguse tena katika ubavu, maana najua kuna mtu alikuchoma mkuki. Nikiona hizo alama tatu nitajua ni wewe. Akamwambia njoo uniguse. Tomaso akagusa, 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 sema oh, ni wewe. Mchungaji, nataka kusema nini hapa? Tunashinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda upi? Ili uweze kuwa na ushuhuda lazima ukutane na Yesu katika maisha. Ili uweze kuwa na ushuhuda lazima ukutane na Yesu katika Biblia. Kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka unaokuja 2027, kitabu ambacho kinasomwa kwa kasi kubwa, moja ya kitabu ambacho kinasomwa kwa kasi kubwa sana ni kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Kile kitabu ukikisoma utakutana na Yesu humo ndani, utasimama na ushuhuda. Usidanganywe na hali halisi. Hali halisi inaweza kuonyesha unakufa, lakini katika nguvu ya Mungu unainuka tena. Hali halisi inaonyesha dhambi imekushinda, lakini katika ulimwengu wa kiroho mwana kondoo anakuja kushinda. Mungu akusaidie sana. Utazame ushuhuda. Katika somo lijalo, muda kama huu, wiki ijayo, tutaanza kuangalia namna ya kutumia ushuhuda katika vita ya kiroho. Lakini kuanzia leo, beba neno hili. Unapomwona kama vile anaanguka, endelea kumwamini. Ukiwa naye katika boti, ukaona upepo ni mkali, maji yanaingia ndani, lakini kama uko na Yesu atatuliza bahari. Sijui unapitia bahari gani katika maisha yako. Tunapokwenda kuomba sasa, mkabidhi shida yako. Unashinda kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Endelea kutuma ujumbe wako kupitia namba iliyoko hapo. Endelea kutuma shuhuda zako. Endelea, wale mnaofuatilia kwa njia ya YouTube, endelea kutuma maombi yako au shuhuda zako mbalimbali hapo. Watu mbalimbali mnaendelea kutuma ujumbe kupitia YouTube. Tunaenda kuomba sasa kwa ajili yenu. Popote ulipo, jiandae kwa ajili ya maombi na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji. Tunashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Baba, ninakutukuza maana wewe ulishinda hapa duniani kupitia Yesu Kristo. Hata pale alipokuwa katika merikebu na pakajaa upepo mkali sana, wakafikiri wanazama, Yesu kwa kitendo cha kuwepo merikebu haikuzama. Na kuomba ukamsaidia mtazamaji huyu, yupo katika wakati mgumu, anaona ndoa yake inazama, Yupo katika wakati mgumu, anaona afya yake inazama. Yupo katika wakati mgumu, anaona mtoto wake anazama. Lakini kwa vile Yesu yupo, neno lake moja linatuliza bahari. Tuliza bahari katika ndoa ile, tuliza bahari katika familia, tuliza bahari katika maeneo yote. Ushindi kwa damu yako Yesu Kristo, maana damu hii inazidi damu ya wanyama, inazidi damu ya kila aina ya kafara ambazo zimefanyika, inanena mema kuliko damu ya Abeli. Kwa damu hii mpe ushindi mtoto wako akauone. Na tusaidie somo lijalo tukaone nguvu ya ushuhuda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, kipindi kijacho usikose. Utaona nguvu ya ushuhuda ulivyo kwa kina sasa. Lakini Yohana anaposhuhudia matendo makuu ya Yesu yanamfanya asiogope kule anapoenda. Na wewe nakuambia leo, usiogope yaliyoko mbele. Umepewa haki kupitia damu ya Yesu na ushuhuda wa neno la Mungu ya kwamba Yesu ni mshindi. Bwana akubariki.